Mheshimiwa Mkuu, leo nimepitia karibia vyanzo vyote vya kitalii. Cha kusikitisha, vivutio vyote havina njia ya kufika, hamna access, na maana yake havitembelewi. Kwa hiyo tutapata mwongozo leo hii kwa sababu ni kikao muhimu sana.
Utalii Tanzania huchangia zaidi ya asilimia 17 kwenye pato la taifa letu. Mapato kutokana na utalii huchangia katika ujenzi wa miundombinu ya afya, maji, elimu, kilimo, bila kusahau mikopo kwa elimu ya juu wanafunzi, kulingana na gharama ya elimu ya msingi na sekondari ambapo ni bure. Ni utalii huo, tunapata hizo fedha tunapeleka. Lakini pia kwa kufanya hivyo, utalii utachangia katika kufikia dira ya maendeleo ya taifa mwaka 2025 kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini pia licha ya mchango mkubwa wa sekta ya utalii kwa taifa letu, bado kuna changamoto nyingi sana zinazozungumza kasi ya ukuaji wake nchini. Changamoto hizi ni pamoja na miundombinu hafifu. Ndio hii ndio kuzungumzia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa, anazungumza swala la barabara hazipo. Ule mlima mkubwa pale Rungwe Kisiba pale, ule mlima mkubwa tungeutangaza ule, nadhani ni mti mkubwa ambao ulioko pale Rungwe Kisiba, tukitangaza ule mti tukajenga pale na historical, wanaita historical information zikawepo pale, watu wakatengeneza historia ya huo mti, watu wengi wanakuja kutembelea, na sasa hivi tunazidi kufungua barabara. Kwa hiyo ni issue ambayo tunahitaji tu kuifanyia kazi kwa karibu. Lakini pia hata Ziwa Kisiba watu wamejenga pale. Mtu anayejenga pale awe serious, ajenge kitu kinachoeleweka. Unajenga sehemu za kulala watu, kupumzika, mtu na familia yake wanakuja wanapumzika, wanalala, wanapata chakula chao na nini, uwanja mzuri wa mpira ule, mnaweza kupata siku yake hata watu timu za Mbeya City, Mbeya Kwanza, Tanzania Prison, Ihefu, Ken Gold, Mbeya Kwanza wakaenda kukaa pale kupiga kambi, kufanya mazoezi, lakini hakuna sehemu ya kulala. Mtu anawekeza, anaweka vimbao mbao pale, kafunga TV kamaliza. Huko sio kuwekeza bado. Tutembee tujifunze. Tuna hifadhi ya Kitulo hii. Haitangazwi. Ipo. Kitulo National Park. Tukisema tu kwamba jamani, watu wasema tu jamani kongamano la utalii, tunakutana maofisini. Hivi vikao technical lazima tufanye. Ndio vinaenda kuzaa matokeo ya kule nje. Lakini unasema tamasha la utalii, tunakutana Tugimbe, tunakutana Mbeya Highland Modern, ndio utalii hapo tunaenda kutalii. Haiwezekani. Tengenezeni kwamba tunaenda kule, wanaita kule kuna kamsi kipengele, panga kipengele. Watu wanatoka, mnatengeneza group la watu wanatoka hapa wanakwenda kule, na tuende tukalipe, tuingize hela serikalini. Mtalii wa kwanza ni wewe mwenyewe Mtanzania, wageni wanafuata. Sasa tunaenda kule hatuchangii chochote. Sisi tunaenda kutembelea kule, tulipe basi shilingi 5,000 5,000, 10,000 10,000, ionekane kuna hela imeingia serikalini. Ndio utalii wenyewe, ndio tunaingiza fedha wapi? Serikalini.
Swala hili la utalii linakwenda kuchangia zaidi uhifadhi wa misitu kuimarika zaidi kutokana na ukweli kwamba eneo likishatengwa likaitwa hifadhi ya mazingira asili, usimamizi wake unakuwa ni wa juu sana, na ndio maana utakuta wale wahifadhi wanaosimamia misitu hiyo wanakuwemo kwenye maeneo hayo hayo. Lakini pia inapewa kipaumbele kwenye ulinzi, kwa sababu ukishagusa yale maeneo na ukaharibu ule uoto ulivyo, ile bidhaa ya utalii ekolojia inakuwa haiko sawa tena. Kwa hiyo utaona kwamba maeneo yanayoendelea kutengwa kuwa hifadhi za mazingira asilia yanazidi kuboreka kiuhifadhi ukilinganisha na maeneo mengine.